Baada ya mazishi, kila mmoja aliendelea na maisha yake kama kawaida. Wa mjini alirudi mjini, wa kijijini aliendelea kwenda shambani, na mwanafunzi alirudi chuoni kusukuma gurudumu lake la elimu. Nafsi ilijivuta sana, hasa kila wakati nilipoliona kaburi la Roslina. Maua niliyomkabidhi juu ya kaburi bila kuyaona yalianza kunyauka mpaka yakakauka. Roslina alikufa mapema. Kwanza nilikuwa ninajiuliza ni nini hasa umuhimu wa yeye kusoma? Yaani asome miaka 8 shule ya msingi, arauke bila kunywa chai, apokee vichapo vya kila mwalimu alipochelewa kwa kutembea masafa marefu mbali na kwao, afanye kazi za ziada hadi usiku wa manane ili kutimiza lengo la kutimiza wasia wa kupanda pantosha utavuna pankwisha. Ila kumbe pantosheleza yake hangeiona.
Ina haja gani nizidi kujiumiza kutafutia tumbo? Niliyekuwa nampambania ndiyo huyo nilimzika.
Mama yake tangia amzike mtoto wake anazidi kukonda kama ng'onda. Heri yake ilizikwa pamoja na mtoto wake. Kwenda shamba aliacha, kwenda kufanya kazi za kijungujiko kama vile kuuza nazi na kuwafulia watu nguo alikoma. Nitasema kuwa zake zilikuwa hazijafika. Mwaka wa 2000 ni juzi tu. Mwana wa kipekee wa mama yake, babake, kwani alikuwa katangulia mbele za haki baada ya kuugua ugonjwa wa kifua kikuu. Yeye ndiye alikuwa mwanambe tena kitinda mimba. Bila shaka hiyo ndiyo ilimfanya mamake kuuza ng'ombe na mbuzi kipindi tu karo ya shule ingeleta tashwishi. Masuala ya mahusiano hakuyatilia maanani sana, ila nafsi ilimwambia akifanya bidii basi ataenda kupatana na watu wenye hadhi ya juu kama yeye chuo kikuu. Nadhani hiyo ndiyo ilikuwa sababu kuu ya kutonipa sikio. Na kwa kuwa mchumia juani hulia kivulini, Roslina alifaulu na kupata alama ya B chanya, wamombo wanaita B+, na safari yake ya kwenda University of Nairobi ilikuwa imetimia. Sijui kama hapo ndipo kitumbua kiliingia mchanga ama mrogi alikuwa akatoa kafara ya kuku mweupe ili mtoto wa watu asiwahi kuweka maamuzi ya kimsingi.
Alikuwa mtu wa maneno machache, ila mwingi wa kusoma sana. Ila baada ya kupata ujumbe wa kujiunga na University of Nairobi, aligeuka na akaanza kuongea. Ila ubaya ni kuwa alitushusha thamani. Wengine tulianguka, sawa sijaenda college napiga bodaboda. Ila mbona tulijaribu kumsalimia, alikuwa anajibu ni kama hataki. Yaani dalili zilituonyesha tu kuwa sisi sio chochote kwake.
Siku ya kwenda chuo huko Nairobi ilikuwa kaski ya furaha sana. Mwana wa kwanza kujiunga chuo kikuu alipokea zawadi kadha wa kadha, si kuku, mbuzi, nguo.
Kila mtu alikuwa anatoa alichonacho. Kipato changu hakikuwa kizuri, ila kwa kuwa angetaka usafiri, basi nilijitolea kumbeba hadi stage.
Nakumbuka wakati huo Jumbo akiwa uskanini, Roslina katikati, mie nyuma nikiwa nimeshikilia begi lake. Kilichotushangaza zaidi na kutugutusha ni pale tulipompungia mkono akiwa amekaa kwenye kiti chake tayari gari kuondoka, karibu na dirisha, tukaiona sura yake. Tulipompungia mkono kama heri ya kuonana, alipindua ghafla uso wake na kujidai anaangalia simu. Tukameza mrututu wa mate machungu na tukarudi nyumbani bila kujua kuwa heri ya kuonana ndio ilikuwa ya milele. Ni yepi yaliyomsibu huko? Taarifa bado inasimuliwa nusunusu, kwani fununu zinasemekana kuwa alipofika shuleni alisoma kwa bidii, ila pia alitafuta mwanaume kwa inadi. Akachagua mchele uliokuwa na ndume. Hakutaka fukara, maana uchochole ulikuwa unamkinai, hasa akiangalia atokako.
Nakumbuka tuliingia chuoni siku moja, kisadfa alikuwa akisomea walimu wa hisabati na kemia kama mimi tu.
Tulianza vizuri, alikuwa msichana mwingine mwenye furaha sana. Ila baada ya muda mazee alianza kunikwepa. Ukweli ni kwamba alikuwa alijimix na watu mob ambao hakuwajua hata vizuri. Aligeuka manze. Juu alipoingia chuoni wakati ule nakumbuka ni yeye tu ndo alikuwa anavaa zile nguo ndefu. But baada ya mwezi, aish.
Alijikaza sana kuepuka marafiki aliowaona ni kama kwao bado wanatumia moto wa kuni, na kuwa tayari hata kuwapigia magoti waliokuwa na mabiashara, iwe haramu ama halali, bora tu walikuwa na pesa.
Alijihisi mtamu na kujimix na wasee mob ambao walikuwa na madoo. But wengine kama sisi wa kuinama hatukuwa na rada yake juu mazee hatunge sustain.
Atafutaye hachoki na kichoka kishapata. Alimpata aliyemtaka. Status yake ya mwisho kuiona, alipost maneno ya kustajabisha sana akisema, sio kosa langu na ulaumu moyo wangu, pole mamangu, mwiba wa mjini utasababisha msiba. Maneno hayo sikuyatilia maanani, ila asubuhi ilipofika habari zilikuwa ni za Roslina, sio gazeti, redio, televisheni, zote ni kuhusu kifo cha Roslina aliyepatikana akaanguka kutoka kwa ghorofa ya 7 katika nyumba za kupangisha. Nyumba hiyo yasemekana kuwa ya jamaa fulani huyo wa Kihindi. Na hivyo ndivyo Roslina alirudi kijijini. Alienda kwa furaha Nairobi, akarudishwa akiwa ndani ya jeneza. Aliocheka nao hawakumshauri yupi mzuri nani mbaya.
So ni mwiba wa kujidunga juu niliwahi mshow kwa huyo jamaa alidate, alikuwa na madem zaidi ya watatu but hakusikia. Kisa cha yeye kurushwa chini ya building ule wakati ilikuwa ni ameenda huko kwa yule jamaa baada ya kutemwa na huyo jamaa na alikuwa na mimba yake. Anafika huko kwa jamaa anamkuta yuko na demu mwingine, ndio vita ikaanza. Inauma msee, si chocha. Hiyo kitu iliniuma sana. Iliuma kila msee, but tufanyeje? Juu huku chuo unajua kila mtu ana focus na maisha yake na kila kitu ambacho kilimleta. Juu hakuna mtu wa kwenyu huko hata unajua. RIP manze kwa Roslina. Alikuwa dem sharp but hivi alienda mapema. Inauma manze, yani.
Ila sisi wa nyumbani aliotudharau ndio tulimpokea. Sisi ndio tulioomboleza, tukafuta machozi. Sisi ndio tulichimba kaburi, tukamfukia na kuugindiza msalaba juu ya mchanga wake wa kaburini. Kusema kweli, msiba huu ulisababishwa na mwiba wa mjini ulioleta msiba kijijini. Nasikia kijana yule hadi leo yuko korokoroni, kesi haijaisha. Mara nasikia haina ushahidi, mara nasikia anaenda kuachiliwa kwa bondi. Roslina alale mahali pema. Sisi tuliomthamini hatutowahi msahau.